Haleluya.
Amen.
ASHTON Sifuna Wamalwa.
Titus Wesonga.
Kuna kitu nilikuwa najiuliza, mtumishi wa Mungu. Kuna watu wawili watatu unapoangalia maisha yao na pia wewe unajiangalia. Kuna mtu mahali hata yeye mwenyewe ajielewi, hata mwenyewe ajijui, lakini kwa anga ishamweka juu.
Amina. Shamjua.
Mtu kama Mordekai, yeye ni mtu tu ambaye alikuwa mlinzi kwa mfalme, lakini Hamani ambaye alikuwa ndani ya serikali, mtu mkubwa, anainuka juu ya mtu ambaye ni mlinzi tu, kumaanisha hapo ni neema ilikuwa inafanya kazi.
Haleluya. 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 Haleluya.
Anga ya Mordekai ilikuwa ishapanda, yeye mwenyewe hajui, yeye mwenyewe haoni, lakini ilikuwa ishapanda.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapoona Daudi, Daudi ni mtu tu ambaye yeye ni mwimbaji tu, lakini Sauli anainuka juu yake kwa sababu anga yake ilikuwa ishapanda kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna mtu mahali hapa anatusikiza, lakini anga yake ilipanda.
Hey, haleluya.
Sasa vita ambavyo anapitia na wakati ambao anapitia yeye mwenyewe anapoangalia maisha ambayo ako ndani, anaanza kujiuliza maswali, mbona vita hivi vikubwa na mimi mwenyewe si kitu? Kumbe yeye mwenyewe hajielewi, lakini kwa anga washatambua yeye ni mtu mkubwa.
Haleluya. Hey, haleluya.
Kuna watu siku ya leo si utambue tu kwa anga, anga ishakutambua.
Amina.
Unaweza kuwa wewe ni Mordekai, haujui, hauna mbele wala nyuma, lakini kwa anga ishatambua wewe ni mtu mkubwa.
Haleluya.
Sijui unasemaje mtumishi wa Mungu?
Mimi nataka niongee na watu wa Mungu kwamba Daudi akawa mpiga kinanda tu, lakini Sauli akawa anamtafuta ili amuue. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie kwamba hapo ulipo, chochote ambacho unakifanya usiangalie ni nini, usiangalie ni majaribu gani unapitia. Unaamuka asubuhi unapata magonjwa, hakuna chakula, usiangalie hiyo. Unahangaika, hiyo neema imekubeba kwa anga, unajulikana. Haleluya.
Amen.
Wacha neema ya Bwana ikaweze kuinua jinsi iliyoinua Daudi akafika pale juu, ilimuinua hata alikuwa nani mtumishi?
Mordekai.
Mordekai.
Amina.
Haleluya. Siku ya leo wacha huyu roho wa Mordekai, hiyo neema iliyokuwa ya Mordekai ikuinue kwa jina la Yesu.
Haleluya. Ehe. Amen.
Wacha watu wa Mungu wabarikiwe kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen. Kuna mtu hajui Facebook, kuna mtu hajui YouTube, kuna mtu hajui TikTok, lakini anapoomba Mungu anatenda.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu hata hawajitambulishi, lakini neema ya Bwana iko ndani yao.
Ehe. Haleluya.
Na kuna watu mpaka wako na TV, wako na nini, maredio, lakini unapoangalia neema ambayo Bwana aliachilia kwa huyo mtu wa chini, hawana ile neema.
Amina.
Kumaanisha anga inatambua. Kuna watu ambao anga ishatambua na hata wewe mwenyewe hauwajui.
Haleluya. Haleluya.
Hata wewe mwenyewe haujijui kama anga ilikutambua.
Hey, haleluya.
Siku ya leo nakuombea anga ikutambue kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Popote ambapo upo wewe ukifikiria uko chini, kumbe anga ilikutambua.
Haleluya. Kuna watu ambao ukiwaguza unapata wewe umepigwa kama na umeme. Haleluya. Hao watu wamebeba neema kubwa, wamebeba hiyo imani kubwa sana katika Mungu. Kuna watu tu ukiwaangalia mwili ni kidogo, hawana mambo mingi, lakini ukitaka kuwaguza hivi utajikuta mahali pabaya. Haleluya.
Amen.
Hiyo neema aje ikutawale kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Mbegu ya pilipili ni kidogo hivi, lakini ukimesa ikwame hapa, unaweza kuhoa.
Ehe.
Wewe unaweza jiona mtoko, lakini mtu akikumesa mpaka akohoe itoke kwa jina la Yesu.
Eh. Haleluya. Haleluya.
Wewe ni mtu mkubwa sana.
Ehe.
Naongea na mtu ambaye ni mtoko, yeye mwenyewe anajiona mtoko sana, lakini nakuambia wewe ni mtu hatari, wewe ni mtu mkubwa.
Haleluya. Haleluya. Amen.
Watu ambao wanakusunguka wanakuogopa sana.
Eh.
Wewe ukilala ukifikiria tu ukali, kuna mtu mahali analala akifikiria wewe.
Ehe.
Wewe ukifikiria kesho nitapata mchengo, kuna mtu waziwazi imemshika hata usingizi haukuji kwa ajili yako.
Haleluya.
Wewe unajiona mdogo, lakini unapeana wasiwasi mahali.
Haleluya. Amen.
Unapofikiria unahangaika, kumbe unahangaisha watu.
Haleluya.
Mubarikiwe sana kwa jina la Yesu.
Mtumishi, kuna kammea kengine hivi huwa kanakuwa kichakani kwa njia kule ushago. Unakapata haka kammea, ukikaguza hivi utajikuna.
Amina.
Kuna watu ukienda kuwaguza, kuna biashara yako wameichezea sana, lakini mtu anapochezea huoni kama atarudi tena.
Mtu anapokuja aguze maisha yako hatarudi tena. Kwa nini? Hiyo neema ako kammea umekabeba, mtu atakapouguza atajikuna, atashangaa. Haleluya! Hiyo neema umeibeba kwa jina la Yesu, acha ikaweze kukutawala, ikatawale nyumba yako, ikatawale maisha yako, ikatawale kazi yako, ikatawale mawazo yako, ile mipango umepanga ikakutawale kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Mbarikiwe sana.
Shalom, shalom.
Amen.